Al Kheri Online TV.
Tunafahamu sote kwamba tume ambaye kwamba alikuwa ni qari muqri, sifa zote hizi alikuwa nazo, lakini pia kuna mambo yalikuja kugundulika baada, ni mambo ya kheri, ambapo tunataraji na sisi tutapoondoka basi tuwe ni katika wale kama alivyosema Sayyidina Ibrahim, waj'alni lisana sidqin fil akhirin. Kwa hiyo alhamdulillah tunaendelea kumtaja kwa vizuri ndugu yetu Abdallah Daud. Mimi nina simu yake ambayo aliniruhusu toka tuko kule, nikawa ikiwa ikitokea lolote ananiambia tumia simu, toa namba hii, fanya hivi. Sasa wakati amefariki nilisharudi huku, nimepata mawasiliano katika mashehe zake wakubwa. Kumbe al-akh Abdallah alikuwa anasoma aljamu ya qiraati al-ashr, sughra na kubra, ambalo hili ni jambo kubwa. Yani wewe ukishakuwa na qiraati, kuna kitu kinaitwa jamu, kujumuisha zile qiraati zote ukawa unazisoma kwa aya moja moja mpaka kuanzia alif lam mim mpaka Nas. Sasa nakuja kuzungumza na shekhe, anaambia mimi ni mwalimu wake, anaitwa Abdul Halim kutoka Masri. Abdallah alikuwa anasoma kwangu jamu na afika Suratul Munafiqun, maana yake anakwenda kuumaliza msahafu. Akanambia tumekaa na tumeshauriana na mashekhe katika Azhar kwamba huyu bwana tumpe shahada, japo ameshafariki, lakini tumpe ile sanad ambayo amenitumia mimi, na ndiyo hilo ambalo Sheikh Muhammad sema kuna jambo maalum, nayo ni kukabidhiwa cheti hiki, tumkabidhi mufti kwa sababu yeye ndiye mwenye jambo lake na huyu ndiye kijana wake, mwanafunzi wake, kipenzi chake, iwe kama kumbukumbu kwake yeye, kwa sababu tayari Sheikh Abdallah haimsaidii, keshaondoka katika dunia hii. Hii ni dunia ya mashahadat, madokumenti, madigrii, sijui manini na kadhalika, watu wanabaki kuzitizama tu. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa ambalo kwamba ndugu yetu amelifanya, na kwa utukufu huu na uzito huu nikaona leo katika jalsa yetu hii ya dua nimwalike Samahatul Mufti, na kwa ukarimu wake na utukufu wake alhamdulillah ametuitia unyonge wetu kwa udhaifu wetu, lakini mufti ni mtu wa watu, si mtu wa kuchagua labda sijui msikiti gani ndo anakwenda msikiti. Popote unapomwambia jambo lako, basi linapokuwa lipo katika mstari wa sawa sawa, umefata namna ya kuweza kumfikia, basi anakuja na anasikiliza mwito. Kwa hiyo sitaki kurefusha mazungumzo, isipokuwa nimesimamishwa kwa jambo hili maalum na Sheikh Muhammad. Mimi nimemaliza sasa, sijajua namna ya ukabidhiaji unakuwa vipi.
Sasa kama ambavyo wewe umekabidhiwa huko na Sheikh, sasa hivi mkabidhi,
Mimi nilikuwa sina makamu hayo.
ndio yako hivyo.
Haya, bismillah.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر،
Sheikh Walid,
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر.
mfuko.
Basi na tuketi.
Sheikh Haidar.
Mheshimiwa Mufti Abul Hasan.
Haidar.
Al Kheri Online TV.